Bahati mbaya Mheshimiwa Polepole si mtu mwenye siasa za wastani, yani sio moderate, ni mtu mwenye misimamo mikali. Sasa atapambana na watu ambao wanatafakari mambo, wanajadili mambo katika misimamo ya kuangalia kushoto na kulia, bila shaka kutakuwa na mapambano makali. Lakini cha msingi na cha kuzingatia ni kwamba nauona ugumu wa yeye anaingiaje kwa mfano, maana akishaonekana anapinga naona kazi ngumu sana ya kumpokea kama mwenzi wao. Kwa hiyo atarejea akiwa Polepole, ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi ambaye cheo chake kikubwa kitakuwa ni wanachama. Kwa hiyo katika wanachama huu, na sasa hivi hakuna ugombeaji wa nafasi katika chama, itabidi adumu katika mawazo ya katika fikra za kawaida na katika wanachama wa kawaida mpaka pale kunapotokea nafasi ya kuwa mtu fulani au watu fulani kugombea.
Naam, Hamduni Maliseli, ukiwa ni mchambuzi wa masuala ya siasa nchini Tanzania na siasa za kimataifa, kumetokea taarifa ya kuweza kujiuzulu kama sio kubwaga manyanga kwa aliyekuwa balozi wa Tanzania nchini kule Cuba, namzungumzia Humphrey Polepole, akitoa chapisho lake akisema kwamba sasa amejiuzulu na nafasi hiyo ya ubalozi, nafasi kubwa kabisa.
Naam. Naam. Bila shaka.
Pengine nini jicho lako la kiuchambuzi kufuatia hatua hii ya Humphrey Polepole kuweza kujiuzulu nafasi hii kubwa?
Labda tuanzie hapa kwamba watu wengi huwa wanauangalia ubalozi kama fursa muhimu, na ni kweli ni fursa muhimu kama itatoka kulingana na mazingira mazuri ya maafikiano na kuangalia uwezo wa yule anaokwenda kuwa balozi mahala fulani. Lakini wakati mwingine kuna mazoea yaliyofahamika kwa watu wenye kujua mambo kwamba ubalozi wakati mwingine ni kama gereza la kuwafunga watukutu kwa njia za kistaarabu,
Unamaanisha nini pengine ukizungumza hivyo Maliseli, kwamba ubalozi ni kama gereza la kuwafunga watukutu kwa njia za kistaarabu?
Na kwa hiyo ndio kwa njia za kistaarabu anakuwa amefungwa, lakini afisa mkubwa, mtu mzito, anaheshimika, anawakilisha taifa lake mahala fulani na kutetea maslahi ya taifa lake. Lakini watu wanajua. Kwa hiyo upande ule unaoamini kwamba wakati mwingine pamoja na kwamba ni fursa njema yenye kupendeza na nafasi ya heshima, lakini kuondolewa kwa Polepole na kwenda kuwa balozi, pamoja na uzuri wake na mambo mengine, lakini inawezekana yeye balozi ametafsiri kwamba ilikuwa ni njia nyingine ya kumnyamazisha, kwa sababu alionekana ni mtu mkosoaji, mwenye kusema na mwenye kuonyesha utashi fulani. Kwa hiyo hili swala la kujiuzuru linaweza likaja katika fikra zake hizo hizo, pengine yeye mwenyewe na wenye kumshauri kwamba bwana, huku umefungwa, na pengine ana matarajio fulani aliyotaka kuyaona katika masuala ya siasa, kwa sababu ni mwanasiasa. Lakini la tatu, inawezekana kabisa kwamba haamini kama mambo yanavyokwenda katika nchi ndivyo anavyotaraji. Kwa hiyo anaamini kwamba sauti yake, mchango wake wa kuunga mkono au kupinga ungeweza kulisogeza taifa mbele. Kwa hiyo ndio maana utaona kwamba yeye anaamua kujiuzuru kwa sababu anafikiri kwamba ni wakati mwafaka wa kujiunga pengine na vuguvugu. Huu ni wakati wa uchaguzi, kujiunga na vuguvugu la wenye kupaza sauti juu ya mambo fulani ambayo anahisi na yenyewe hayako sawa sawa. Kwa mimi nafikiri kwamba Bwana Polepole, Mheshimiwa Balozi Polepole kaamua kujiuzuru nafasi hiyo ili kujiunga na watu wa namna hiyo kama alivyo Dr. Slaa na wengineo, kupambana kuhakikisha kwamba pengine demokrasi au pengine baadhi ya mambo ambayo anafikiri sio sawa sawa, au pengine kujiunga na yale ambayo anafikiri sawa sawa, au pengine anataka kugombea mahala fulani, jambo fulani, na sasa hivi siku atagombeaje kwa sababu wakati umepita. Lakini nafikiri kuna mahala anataka kutia sauti yake isikike, ionekane kama sehemu ya mchango wake muhimu ambao watu waliutaraji, na anafikiri kwamba mchango ule haupatikani kwa sababu ameingia katika nafasi ambayo haimpi nafasi ya kuchangia, kusema na kadhalika na kadhalika.
Aha, na ukiangalia katika chapisho lake aliloliweka katika mtandao wa kijamii wa Instagram, anasema uamuzi huu si mwepesi bali unatokana na tafakari ya kina juu ya mwenendo wa uongozi katika nchi ya Tanzania. Anaelezea uzoefu wake kama mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa miaka hiyo na hatimaye kama balozi katika vituo vya Lilongwe, Malawi na Havana, Cuba, na hatimaye kuweza kubwaga manyanga. Unadhani kwa nini amefikia wakati huu na sio hapo awali?
Inategemea, pengine hapo awali ya kuamini kama nafasi ilikuwa inatosha, muda ulikuwa unatosha na ulikuwa ni wakati wake mwafaka pengine kuamua mambo.
Alihisi kwamba hajaimarika kiasi cha kutosha, na pengine hakukuwa na waunga mkono wakubwa wenye nguvu ambao pengine wangeweza kusaidia katika kusaidia kupaliza sauti yake. Lakini pia pengine mazingira yenyewe ya kisiasa hayakuwa conducive, hayakuwa yamempa nafasi nzuri ya kuweza kusema yale ambayo angeweza kuyasema. Pengine hakuona kama kuna uwezekano wa kusema kuliko sasa. Hilo linawezekana sana. Anaangalia pengine ulaini au wepesi wa mazingira yenyewe kuweza kuzungumza kuliko wakati uliopita. Kwa hiyo nafikiri ndio sababu kubwa inayomfanya afanye hivyo.
Na sasa Hamduni Maliseli, pengine hii ina maana gani kwa Polepole sasa kujiondoa katika nafasi hii, Tanzania ikiwa inaelekea katika uchaguzi wake hapo mwezi Oktoba, na yeye akieleza moja ya sababu za kuacha nafasi hii ni kana kwamba anaona mambo hayaendi sawa katika masuala mazima ya uongozi.
Pengine anataka arejee, na katika kurejea kwake anaweza kujiunga na chama chochote cha siasa, na katika kujiunga na chama cha siasa akaweza pengine kuombea nafasi hasa ya urais, maana hata ya ubunge vile vile kupitia chama kingine, ili apate kueleza. Lakini hata kama hakujiunga huko, anahisi kwamba sauti yake inaweza ikatengeneza mambo kwa mtazamo wake na mtazamo wa baadhi ya watu, kutengeneza mambo kuelekea kwenye faida ya wale wanaopinga, kwa sababu amezungumza wazi, anapozungumza wazi kwamba kuna shida pahala fulani katika uongozi, hasa uongozi wa nchi, basi ina maana anaona kwamba kunahitajika matengenezo, na matengenezo hayo lazima yatokane na watu wenye ujasiri kama yeye, wenye uzoefu kama yeye na kadhalika na kadhalika. Na pengine anaona yeye kama balozi akija, balozi na mwanasiasa mzoefu akija na kuongeza na kuzungumza maneno, ataongeza nguvu katika wale wanaosema hapana katika mambo fulani. Kwa hiyo katika kusema hapana, pengine kuna mambo fulani yatarekebishika, yatalazimika kurekebishika au yatarekebishwa na mazingira ambayo yanatuzunguka na kadhalika na kadhalika.
Sasa ni ipi nafasi ya Humphrey Polepole ndani ya Chama cha Mapinduzi, na ukizingatia kwamba alikushawahi kushika nyadhifa kubwa ndani ya chama hicho, lakini alikadhalika ndani ya serikali hii, na akimalizia nafasi hii ya ubalozi ambayo yeye kaona sasa ajiweke pembeni kutokana na alichokisema yale yanayoendelea katika uongozi wa serikali ya Tanzania. Hamduni Maliseli.
Dr. Masha alikuwa ni katibu mwenezi wa TANU ya wakati ule, ambaye baba yake na Masha huyu ambaye alikuwa ni mbunge wa Nyamagana.
Wanyamagana, naam.
Baba yake Dr. Masha ambaye amekuwa baadaye mhadhiri wa University ya nini ya Sauti, alikuwa ni mbunge wa Geita, ambayo wakati ule ilikuwa inaunganisha Geita na Sengerema na yote inaitwa Geita Geita. Lakini akiwa katika TANU wakati ule aliweza kutoka akiwa katibu mwenezi. Ilikuwa ni kwenye miaka 67 68, wakipinga baadhi ya maongozi ya Mwalimu, mitizamo yake kuelekea ujamaa na kutaifisha mali na vitu vya namna hiyo na Azimio la Arusha. Inaweza ikawa kwamba na huyu akawa mmojawapo mwenye kutoka katika CCM pengine na kuanza kupinga, ama kupinga kutokea ndani ya CCM yenyewe au kupinga akiwa nje ya CCM, hasa anapoona fursa pengine ni ndogo zaidi ya kupinga, na hoja zake zinaweza zikajenga msingi wa baadaye wa kuwa kuja kuwa mtu fulani mahala fulani katika siasa za nchi yetu, au pengine kuonekana ni sauti fulani yenye nguvu mahala fulani wakati fulani katika taifa letu. Si jambo la ajabu na wala hakuna kosa lolote la mtu kutoka na kazi ya mambo yake. Tatizo na jambo kubwa alilofanya ni kwamba amejua kwamba hawezi kuzungumza akiwa balozi, kwa sababu atakuwa amekiuka misingi ya kawaida katika utumishi na viapo vya utumishi na kadhalika. La kwanza. La pili, Dr. Slaa alikuwa ni balozi katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu, lakini alikuwa ni mtu katika upinzani na akiwa ni mtu vocal, ni mtu mwenye usemi mkubwa, ni mtu mwenye nguvu, amegombea urais, amekuwa mbunge na kadhalika na kadhalika, amekuwa katibu mkuu wa chama cha siasa kikubwa sana. Lakini baada ya kutokea hali ya kutokuelewana ametoka na akapewa ubalozi. Katika ubalozi ule baadaye amekuja na wengi wakaamini kwamba unapoingia kwenye nini ubalozi, bila shaka utakuwa umekuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, na hiyo ni kawaida na kadhalika na kadhalika. Kutumikia nchi katika misingi ambayo wewe si mwanachama pengine inakuwa ni vigumu kwa mazoea ya watu wetu. Nafikiri inawezekana, lakini kwa mazoea ya watu wetu labda inakuwa ni ngumu. Sasa alipotoka amerejea. Baada ya kurejea amekaa muda fulani kutoka kwenye ubalozi, amekuwa mpinzani, amerejea katika upinzani, amekuwa ni mgumu kweli kweli, ni mtu mwenye maneno makali na kadhalika, akijaribu kukosoa na kutoa mchango wake kupitia kwenye upinzani. Polepole, Mheshimiwa Polepole, Balozi Polepole alionekana hivyo mapema, lakini nafikiri ya kumpeleka kule ilikuwa ni kama sehemu ya kumnyamazisha, ni sehemu ya mikakati ya kisiasa ya intelijensia za vyama kama Chama cha Mapinduzi na vingine, kwamba huyu anatakiwa ahame nchi, apelekwe nje ili asipate pengine nafasi ya kuweza kusema sana na kuleta kile ambacho pengine kingeonekana kwa mageuzi kutokea ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo amekaa kule, ametafakari baada ya kuwa amezunguka na kugundua kwamba wakati umefika, labda alikosea kukubali nafasi hii. Sasa wakati umefika, anatakiwa atoke aje aseme, anatakiwa atoke aje asimame katika nafasi ambayo alitaraji kusimama nayo katika kupambana. Kwa hiyo nafikiri ni mtu anaokuja kupambana kwa ujumla, ni mtu anataraji kusikia maneno mazito mazuri, bila shaka yenye kupendeza, lakini mazito dhidi ya utawala na pengine kukosoa katika misingi ambayo itasaidia kulifanya taifa letu lisonge mbele. Hatutarajii mabaya kutoka kwake, lakini tunataraji kwamba mchango wake unaweza kuwa ni chachu ya kufanya taifa lisonge mbele zaidi katika mitazamo ambayo inajengwa kutokana na maono ya watu wengine na mitazamo ya watu wengine. Lakini sitaraji kama atakuja kwa ubaya zaidi. Kwa hili inawezekana, lakini akisharejea pengine tutazungumza mengi baada ya kuwa amelifikia daraja. Sasa anakaribia kulifikia daraja, anakaribia kufikia mto, lakini daraja hajalifikia bado. Akisharejea bila shaka ana maneno ya kuzungumza na kadhalika na kadhalika, tutamsikia na watu bila shaka watachambua yale wanayohitaji, na bila shaka atapata waungaji mkono na wapingaji. Hiyo ni kawaida.
Naam, Hamduni Maliseli, sasa ukiangalia anavyozungumza Humphrey Polepole ni kwamba mambo ni kana kwamba hayako sawa katika masuala mazima ya kukiuka misingi, utamaduni na desturi za Chama cha Mapinduzi, na hususan katika mchakato wa uteuzi. Kazungumzia kwenye maandishi yake wa wagombea ndani ya chama ambao kwa kila awamu huwa ni msingi wa kukihusisha chama na fursa ya kufanya mageuzi ambayo kwa pamoja ukipa chama sura angavu. Kwa maana ya kwamba anaona kama haya hayafanyiki na ndio maana kajiuzuru. Lakini kuna wale ambao wanaona ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM mambo yanakwenda sawa bini sawia. Kwa namna hii, kwa jicho lako la kiuchambuzi, watamchukuliaje hawa ambao wanaona mambo yako sawa bin sawia, ili hali yeye Polepole anaona kana kwamba mambo yanakwenda ndivyo sivyo ndani ya chama na serikali pengine?
Kwa bahati mbaya, Mheshimiwa Polepole si mtu mwenye siasa za wastani, yani sio moderate, ni mtu mwenye misimamo mikali. Sasa atapambana na watu ambao wanatafakari mambo, wanajadili mambo katika misimamo ya kuangalia kushoto na kulia, bila shaka kutakuwa na mapambano makali. Lakini cha msingi na cha kuzingatia ni kwamba nauona ugumu wa yeye anaingiaje kwa mfano, maana akishaonekana anapinga, naona kazi ngumu sana ya kumpokea kama mwenzi wao. Kwa hiyo atarejea akiwa Polepole, ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi ambaye cheo chake kikubwa kitakuwa ni wanachama. Kwa hiyo katika wanachama huu, na sasa hivi hakuna ugombeaji wa nafasi katika chama, itabidi adumu katika mawazo ya katika fikra za kawaida na katika wanachama wa kawaida mpaka pale kunapotokea nafasi ya kuwa mtu fulani au watu fulani kugombea. Na kwa hoja hii huenda asiteuliwe kwa yeyote. Ili ni jambo la msingi la kuzingatia. Kama kwa hoja hizo alizozijenga, huenda akafikirisha chama pengine katika kumteua au kuto kumteua kuwa mtu fulani mahala fulani ndani ya chama au serikali. Na kwa msingi huo itabidi asubiri sana. Na kwa msingi huo vile vile itabidi au mwanachama wa kawaida anayezungumza kama mtu wa kawaida, na katika kuzungumza kwake kwa kawaida ndo kunaweza kuleta gharama kwake, haswa atakapoonekana pengine kupambana nje ya utaratibu. Lakini kama atapambana nje ya utaratibu kama mwanachama wa kawaida, kama mtu wa kawaida, huenda tukasubiri kuona pengine anashiriki katika uchaguzi unaokuja bila safari ndani ya chama na kupata nafasi, akaipata au akaikosa. Kwa hiyo katika hayo yote ndio maana nazungumza kwamba ni vizuri tukamsubiri akaja, lakini kimsingi haionekani kama nafasi ya kheri ndani ya chama. Kunawezekana kuna shari ya kiasi fulani, lakini shari ile itategemewa inavumiliwaje na warasimu ndani ya chama ambao wanaweza kuona kwamba mazungumzo yake, hoja zake na mchango wake unaweza kusaidia chama kuimarika au kubomoka. Laiti wakigundua kwamba mchango wake unaweza kuchangia kubomoka kwa chama, huenda ikawa ni gharama kubwa sana itakayomuhusia mwenyewe. Na nafikiri kwamba hilo tayari wanaliona, kwa sababu mpaka anajiuzuru, bila shaka kuanzia kujiuzuru tu lazima kutakuwa na majibizano mahala fulani katika yale ambayo watu wengi hawawezi kuyaona, ila watu wanaosoma alama za nyakati wale wanaosoma huwa reading between the lines, wale wanaosoma kupitia kwenye nyufa za vidole wanaweza akajua huyu bwana anakuja kwa kufanya kitu gani katika political arithmetics, yani katika hesabu za kisiasa unamuona kabisa kwamba anakuja kama mpinzani ndani ya chama ambaye bila shaka akishashindwa atakuwa mpinzani nje ya Chama cha Mapinduzi, na hapo ndipo pengine watu watakapoziona cheche zake na kadhalika na kadhalika.
Unafikiri atafanikiwa Polepole kuweza kuwa mpinzani ndani ya Chama cha Mapinduzi, licha ya kwamba Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliwahi kuzungumza katika moja ya hotuba zake kwamba upinzani wa kweli utatoka ndani ya Chama cha Mapinduzi? Hamduni Maliseli.
Ninaliona ni gumu kidogo, kwa sababu kwa bahati mbaya nzuri alipotoka ndani ya Chama cha Mapinduzi kwenda kuchukua hizo nafasi nyingine, hakuwa kuwa mtu maarufu sana wa kupita kiasi, pamoja na kwamba alisifika kwa kujenga hoja, lakini katika misingi ya udhibiti wa uongozi na nafasi za uongozi hahesabiki kuwa mojawapo, japokuwa anajulikana kama mtu machachari na si mtu hatari. Kwa hiyo hiyo ni hatari, ni mtu machachari na si mtu hatari. Kama anaweza labda kwa upande mwingine kuwazoa baadhi ya watu ndani ya Chama cha Mapinduzi wenye sauti na nguvu kubwa fulani.